Zetu zinafanya vizuri. Masoko ya mpira sasa hivi tunaleta wachezaji tofauti tofauti. Ilikuwa ni ngumu sana kumpata MVP wa Ivory Coast nchini kwetu hapa. It's very hard, it's so hard bro. Wale ni watu ambao wanaangaliwa Ulaya, zile ni potential kwenda Ufaransa, Uingereza na kwingineko. Sio kama naeleweka vizuri. So narudia tena na tena na tena. TFF najua hawapo kimya.
Wanafanya uchunguzi.
Yaani ogopa sana mtu asiyeongea. Kwa sababu kukaa kimya pia ni jibu tosha. Uchunguzi unaendelea na majibu tutayaona. Ukweli huwa unachelewa tu, na ukifika watu wataumia na watalia.
Kwa hichi kinachoendelea ni haki mchambuzi kuwa na vyeo viwili. Amini mchambuzi na sehemu nyingine tena una cheo, hususan kwenye
Mchambuzi, CEO, alafu meneja wa wachezaji. Sasa wakati wewe ni kiongozi wa hiyo timu, vipi ukiwaambia wachezaji wako waachie matokeo, timu yako ipate matokeo? Sababu wale wachezaji unawamiliki pia. Kuna shida sana, sio tu kuona GSM anamiliki timu ngapi ngapi, na asilimia kubwa ya wachambuzi sasa hivi ni mameneja. Kwa hiyo mimi binafsi ningekuwa meneja wa mchezaji fulani, wewe unahisi nitamzungumzia vibaya?
hauwezi kumzungumzia vibaya.
Kuna watu waliwahi kunifuata, mwanangu wewe mchambuzi wa Aucho wewe, tena meneja wake hapa Bongo. Nikaambia na meneji nini sasa Aucho mimi? Aucho amecheza Ulaya, Serbia kwa mafanikio, ameenda Misri kwa mafanikio. Huyu ni captain nahodha wa Uganda, the Cranes. Nije uzeeni ndo nikammanage huyo mtu kweli wa ngazi hiyo? Unajua tupime kidogo ngazi. Level ya Aucho ni ya mbali. Umeelewa? Na ndio maana anacheza tofauti. Yaani wewe unaendelea kuangalia umri, yeye anakupa mali uwanjani. Hatari. Tamuongelea Aucho mpaka mbadilike. Nyumbu wenyewe. So kwangu mimi inatoa afya, lakini kama mtu utasimamia misingi kwamba bwana mimi ni mchambuzi, napokuwa kwenye uchambuzi nachambua, ruksa. Mimi ni former player, alikuwa mchezaji mzuri sana na namjua na mheshimu kama brother yangu, na anachambua vizuri sana kwa sababu ameyaishi maisha ya mchezo, anaishi maisha ya mchezo. CEO akikaa kwenye CEO zone awe kama CEO. Umeelewa vizuri eh? Akiwa kama mchambuzi akae kama mchambuzi, akija kama wakala au meneja akae kama wakala au meneja. Kwangu haina shida yoyote. Tusimame kwenye mimi mshabiki pia, kuna baadhi ya watu wanajua, lakini napokuwa nao nashabikia nao, lakini kuna muda wanahitaji sasa fact. Wanaambia bwana brother, sasa hivi switch, acha kutuambia ushabiki wako maandazi, twende kwenye fact. Na wananijua natoa fact. Kama hapa niko kwenye kazi yangu.
Anatoa fact.
Yes, lakini kuna watu wanaonijua mimi, wanajua mimi ni mshabiki na nabishana nao kabisa. Yes.
Wazee walimtaja moja kwa moja. Kwa mara ya kwanza mimi nashuhudia wazee wa Young Africans kuitisha press na sio tabia yao kuitisha press na kuongelea baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kwenye klabu yao, hususan kupewa kashfa kama ile.
Sio tabia yao.
Na wakamtaja kabisa mtu ambaye anawanyonga.
Pale imetoka kama alikuwa campaign manager walivyodai wazee. Wakati huo Mshindo Mbete Msola aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa kabla ya mabadiliko haya, alikuwa inavyosadikika alikuwa campaign manager wake, na matarajio yake wanavyodai wazee kwamba angekuwa katibu, lakini hakupewa hiyo ajira, akapewa mtu mwingine. Kwa nadhani ile ni revenge, alivyoingia kwenye radio ndo akawa muda wote anaisema nani.
Anawasema upande wa pili.
Yes, so wazee wametoa dukuduku lao kwa sababu wanamfahamu zaidi kuliko mimi. Sasa mimi siwezi kupinga kwa sababu sina ushahidi na siwezi kuwakubalia kwa sababu sijaona ushahidi wao. Unaona hapo mawili hayo. Ndio maana nasema jamani, vya nje ya uwanja kuvithibitisha siwezi, lakini vya uwanjani pale, yani mimi leo hii uje uniambie kwamba Ahoa na Mutale zaidi. Nikwambie kwa sababu kwenye mazoezi mimi sivijui vya mazoezi, naviona uwanjani hajui.
Naviona kwenye pitch pale.
Mzize na wewe sasa hivi nikuuliza, Mzize na Mutale nani bora?
Kuna Mzize.
Jibu, weka mic jijibu hapo tukusikie. Weka mic. Mzize na Mutale nani bora?
Mzize.
Kwa sababu unamuona wapi?
Kwenye pitch.
Yes. Sasa vya nje ya uwanja sijui Mutale karogwa, mimi sivijui. Lakini Mzize bora, anafanya mazoezi yake vizuri, anajilinda afya yake, nitavikubali kwa sababu naviona wapi? Uwanjani. Lakini vya kurogwa sivijui. Kwa Mutale hamwezi Mzize. Tumemaliza kwa sababu tunaona wapi? Wazi. Na ndio maana nasema mchezo wowote ni wa wazi. Mpira wa miguu ni mchezo wa nini? Wa wazi. Yes, vya nje ya uwanja sivijui, siendagi huko mimi.
Kwa kile kinachoendelea kwa sasa hivi kwenye klabu ya Young Africans, kocha mpya, kuna vitu unaona kaongeza au bado?
Ameikuta Yanga ni mahiri sana. Imejengwa kiushindani na Nabi.
Gamondi alicement baadhi ya vitu. Uongozi wa Yanga ni mkubwa sana, unajua kuseti standard ya wachezaji wao, ndio maana uliweza kuleta wale wachezaji ni wakubwa sana. Wale wachezaji nimekwambia hivi, Aziz Ki academy yake ya kumfunza mpira ni Uhispania.
Ndio akademi yake.
Pacome amekulia Ulaya. Sio, unanielewa vizuri wewe? Hawa watu wamepita Ulaya. Nimekwambia Aucho hapa, Gor Mahia, achana na huko kwa Uganda, Gor Mahia ya Kenya, sawa? Lakini huyu mtu ameenda mpaka Serbia, ameenda Misri. Umeelewa vizuri eh? Hii level unahitaji kweli Kawabe hata wewe kuwa kocha. Wewe yani hivi Aucho anashindwa kwa control nzio akashinda. Kwa level hii.
Kwa profile yake ilivyo kubwa.
Kwa Pacome, kwa Aziz Ki mafunzo aliyopitia. Angalia wewe Aziz Ki anavyochezaga mpira. Yaani unaonekana kabisa ile ni school ball, talent anayo, lakini kuna maelekezo, kuna eneo anakaaga hilo atoki. Yaani kila siku hapa hapo anakaa eneo hilo hilo nje ya box kwa hapa hivi. Anakaa eneo hilo hilo. Kila siku mnamuona eneo hilo hilo. Anachukua mpira, ana receive, anatani, mnafanya hivi, mtacheza foul, walete. Yaani anacheza eneo hilo hilo. Dube huyu huyu anafunga, anacheka, mnamcheka, mnamshambulia. Sasa hivi huyo
Ana goli 9.
standards bro. Hapa kuna namba 10 ya Burkina Faso. Kuna kiungo cha Ivory Coast hapa ambacho kishacheza national team. Umeelewa vizuri? Hapo ndani kuna nahodha wa Uganda. Umeelewa? Kuna namba 8 ya Kenya. Kuna kiungo mshambuliaji wa Zambia Chipolopolo, Clatous Chota Chama, kuna Musonda ambaye Chipolopolo Lulu Yanga hana namba. Hebu jamani, we have to think about it. Have to kae kwenye reli kwamba standards ambazo zimesetiwa kwenye hizi club, hawa kina Jibril Sila, hawa kina Faisal Salum Fei Toto, Sospeter Bajana Akaminko, umeelewa vizuri? Hawa kina Mavambo, hawa kina Ngoma, kina Ateba, hawa wachezaji ni wakubwa. Ahoa MVP Ivory Coast bro. Yaani kwani si huwa tunajadili nini? Hamza ametoka ligi ya Afrika Kusini. Hamza huyu ametoka ligi ya wapi?
Ligi yenye ushindani.
Yes. Hizi standards ni kubwa. Hatuhitaji refa akosee.
Refa anyooshe.
Yaani wanavyoangaliaga ligi bora sio tu michuano ya klabu bingwa jamani, wanaangalia na standards na mishahara, financially value, mna uwezo wa kuendesha sisi, unamiliki wachezaji wa Ivory Coast, wa Guinea, una kipa wa Kamara yule wa Guinea. Umeona hizo ngazi hizo, wanaangalia vitu vingi. Ligi yako imepanda thamani bro. Una mataifa mangapi hapa ndani? Amada alikuwa Azam, watoto wake walikuwa hapa AST. Hapo hapo ada hapo mtoto mmoja milioni 70, watoto wawili Azam ilikuwa inalipa. Afu huyu mchezaji alikuwa anachukua mshahara milioni 50 kila mwezi, kipa hajacheza.
Kumbela ipo bana.
Umeona hii ngazi? Kuna mabeki kutoka Colombia huko bro, Bogota. Huyu yule Mendoza yule. Hebu angalia class ambayo tunazungumza hapa ya Bitegeko. Hebu mchukue yule Bitegeko yule. Muone yule Bitegeko katoka Ulaya, ujue Bitegeko ujue. Bitegeko katoka Ulaya. Ile class. Yaani wale wachezaji wana class bro. Sio unanielewa wewe?
Nakuelewa vizuri.
Sidibe ni balaa mno namba 3, lakini anawekwa nje na Pascal Msindo. Uone hiyo ngazi tulionayo saa hii jamani.
Ngazi kubwa sana umepiga hatua.
Tunahitaji kweli refari akosee?
Au mechi ichezwe nje ya uwanja?
Very simple question I just want to ask you. Let me. Mimi JUSTINE KESSY katika uchambuzi ninavyoendelea kuiongelea ligi yetu na Kawabe mnavyoendelea kupush ligi yetu na marefari wetu, nani bora?
Sijakuelewa vizuri.
Mimi JUSTINE KESSY navyojituma kujifunza na kusoma week in week out, kutoa elimu ya mpira wa miguu, kupush ligi yetu, uchambuzi wangu na standard yangu nilofikia na marefari wetu, nani amepanda kiwango?
JUSTINE KESSY.
Sasa kwa nini mimi napanda kiwango naendana na ligi yetu, ligi namba 4 kwa ubora, afu marefari hawabadiliki?
Au kutokana na nje ya uwanja.
Pana, kila mtu asimame kwenye eneo lake, tusimamie kwenye misingi. Afu haya ni malezi na unaweza ukaya twist. Kama umelelewa vibaya kwenu, badilika. Mimi malengo yangu bro, malengo yangu nione siku moja nasafiri naenda kubeba ubingwa wa Afrika na timu yoyote kutoka kwetu hapa.
Kati ya hii miamba mitatu.
Ndio nafasi hapo sasa tunaonekana soka letu limekuwa na wachambuzi, wanahabari na vyombo vinakuwa. Kawabe, hautahangaika tena, utapanda ndege kufuata habari.
Ah, kweli.
Umenelewa? Leo hii tuna mwenyekiti wa klabu zote barani Afrika kwa mara ya kwanza kutokea Tanzania, Engineer Hersi Said, bwana mdogo kabisa. Umenelewa? Hayo ni mapando, hayo ni mapando. Leo hii kwenye ile CECAFA ile watu wamechomoa wagombanii wenyekiti, wamemkimbia Karia.
Mwachia.
Umwezi Karia, umwezi, mafanikio yake soka lake limepanda. Numbers don't lie bro. Ndio maana tunaye midfielder wa Kenya hapa kwetu, midfielder wa Uganda tunaye hapa, wote namba 8 mgongoni.
Pengine just in case tuje tumalize na hili, tuviangalie vikosi vyote viwili Simba na Yanga. Dabi hapo papo kesho. Unampa nani?
Nataka tuingie Machi kwanza. Tumalize February. Afu kuanzia tarehe 3 nitaanza kuongea ukweli.
Bado unafanya utafiti.
Utafiti shamaliza na cement tu baadhi ya maeneo. Tumalizeni hii February. Tuingieni Machi. Tarehe 3 4 nitaanza kuongelea dabi. Clean, yani 24/7 nipigie simu. Njoo tuongelee dabi, nitakwambia kabisa, sitakuficha.
Dalili ya mvua ni mawingu. Pengine viashiria vya MVP wa ligi, MVP wa msimu huu. Karata yako inaitupa kwa nani?
Itaenda kwenye numbers. Kwa atakayekuwa na ushiriki mkubwa itampa hiyo, na sitaona ajabu MVP kutokupewa ambaye ni top scorer au kwa sababu labda alitoa assist. Nadhani tunaweza tukaja kwenye mabeki au tunaweza tukaenda kwa kipa au tunaweza tukaenda kwa midfielders wa chini. Unakumbuka ile ya Bangala ile?
Naikumbuka ile Bangala.
Kwa kuna viashiria vyovyote vile, usije kushangaa ikatoka huko juu ikaja huko nyuma.
Kwa mabeki, kwa
Na hii kauli ikawabe mtakikata kipande cha peke yake MVP wa msimu huu, kwa sababu nimekuja kugundua Ahoua ana numbers kubwa sana, lakini asipoisaidia Simba kuwa bingwa zitamwangusha. Faisal ana namba kubwa sana, asipoisaidia Azam kufanya vizuri zitamwangusha.
sio kuwa bingwa Justin.
Ndio kuto kufanya vizuri. Lakini Dube numbers zimepanda sasa hivi, ana contribution kubwa kuliko mtu yoyote kwenye ligi yetu, lakini amekuwa na suasua, amekosa consistency. MVP is not just a number only number, kwa sababu Bangala hakuwa na numbers, ila aliweza kuisaidia Yanga kuwa kiongozi wao na kuipa ubingwa. MVP wa msimu huu anaweza asitoke maeneo ya numbers kule juu, mfungaji bora au top assist. Inaweza ikaja huku nyuma kuanzia namba 8 kuja nyuma. Hiki kipande mtaniita mchawi.
Hichi kipande.
Nimemaliza. Sijawahi kuongea kwenye media yoyote, hata kwetu Mjini FM sijaisema. Ila nawaambieni Kawabe, MVP wa msimu huu inaweza ikawa namba 8 kuja nyuma. Nipo hapa.
Okay, shukrani.
Barikiwe.